Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, our CS Alice Wahome, the management of the school led by the principal and the teaching fraternity, wazazi wa Njiiri School na wanafunzi, hamjambo. God is good and all the time. Mumefurahia kuona rais. Are you excited today? Your Excellency, on behalf of the students and on behalf of also the teachers na wazazi wa Njiiri School, we want to thank you most sincerely for finding time to come and spend time with the Njiiri boys. Your Excellency, tulianza hii safari some time back. And when these boys, Your Excellency, were told sometime last time you were to come, they were gentlemen enough. They actually made sure that they don't want to go to home, and they opted to wait for His Excellency. Mulimngojea? Mulimngojea? Kabisa? Lakini when he didn't come, mkaambiwa atarudi tena. These fine young men, Your Excellency, because this one we have the top notch in this Republic of Kenya. Hapa tunakuwa na maengineer, hapa tutakuwa na mapresident, tutakuwa na nini ingine tena? Mapilots na madoctors na lawyers. Very good. I think parents, you should be clapping. You can see what is coming from this school. They were meant to open the school tomorrow, Your Excellency. But because of your schedule and the many trips, and we are so honored as Murang'a County that you came back again here. Wakasema watakuja na wamekuja kukukaribisha. Are you ready to welcome the president? Sijaona kama mmemkaribisha vizuri. Mnataka tumkaribishe aje? Tuseme two term. Nyinyi mko kadi? Mko kadi? Nyinyi mko kadi kweli? Hebu nione 2027 wangapi watakuwa na ID, watakuwa kivote. Nyinyi. Na nyinyi mnasemaje? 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 Hebu basi tuone wale watu wanasema two term ya William Samoei Ruto. Your Excellency, kama hawa ni wanafunzi na hawa ndio wazazi wao, tugaga ngima yumaga kĩ? Aciari mũrauga atĩa? Kana nĩ gĩa kwĩyugithia? Mwĩkuo biũ? Your Excellency, as you have been told, this is my home. And I come from that region, that ridge kunaitwa Kenyona. Ule president tulikuwa tunakujanga kuona hapa alikuwa amependa Njiiri, alikuwa anaitwa Daniel Arap Moi. Wale watu wote huku kijiji wanajua Moi akikuja tulikuwa tunajua maneno iko sawa. Na sasa hata wewe vile umekuja kama the second president to visit this school, najua hata boys maneno yenu leo iko sawa. Mnaona dina itakuwa aje leo? Kama mdosi amefika bana. Si mdosi amefika? Na kwa sababu you guys are serious gentlemen. Nimeona Wamuchomba akiuliza hapa kama kuna msichana wake anaweza pata somebody from Njiiri. Mko? Hata mimi ni kwa msichana. Mko, si ndio? So kwa sababu maneno iko sawa, we've had a meeting with His Excellency. Nataka kwa kuambia he's a true father. Maneno ya basi msikuwe na wasiwasi. Hiyo maneno yote kama baba amekuba, si baba akikuja maneno yote inakuwa sawa. Kwa wazazi, thank you for choosing Njiiri to be your school. We as the leaders here, mimi kama mzaliwa wa hapa, tumeamua na kina Betty, Veronica na Alice Wahome, sisi hakuna kurudi nyuma. I was the chair of health from 2013 to 2017, 2017 to 2022, but 2013, 2017, I was the chair of education. Wale walimu waliajiriwa that time, actually for the period that Your Excellency, you are the deputy president, hawakufika, walikuwa 5,000 per year, so they never got to around 50,000 in 10 years. My good people, His Excellency the President, within 3 years, he has employed 100,000, and now we are counting more. Mwalimu wenyu amesema hapa, wazazi, you need more teachers.
Si mnataka ajili wengine? So he's done a good job. If you look at the promotion, nimesikia mwalimu amesema maneno ya promotion, Your Excellency. It is good because I was the chair of health. Niseme ukweli. Ile promotion ilikuwa inafanywa kama mtu kwa moja tuwili hivi. For now, in 3 years time, he has promoted more than 100,000 teachers. Mpigieni makofi. For the first time in history, we are having our students wakifungua shule na wanapata school capitation already iko kwenye shule. Mpigieni makofi. My request only to the schools ni hawa vile His Excellency majaribu sana. Na unajua saa zingine wazazi tunajaribu kidogo kidogo, mwanafunzi akifika shule kama hana pesa, msimfukuze aende nyumbani, mumpatieni nafasi tu. At least so that the parents can be able wanajipanga na wanashikiliana na serikali. So finally, finally my people, mimi nataka kuwauliza, nimukariganirwo? Mutasahau? Mutasahau? Hata Biblia inasema sio vizuri kusahau. Mwenye amekutenda vyema ni vizuri pia urudishe mkono. Your Excellency, we are praying for you. We are praying for wisdom. Don't worry about the naysayers. Don't worry about the noisemakers. Wale hawana agenda, hawana mpango, hawana sera, hawana nini ingine? Ati hata nini hawana? Hata akili hawana? Ni nyinyi mmesema, sio mimi. So may God bless you. Welcome to Njiiri School na karibu tena. But Your Excellency, before I finish, I know we have our schools at our neighborhood. We have Mwarano, we have Bishop Gatimo, they are small sisters, wako Bishop Gatimo Kenyona Girls. Tuko na shule zingine ambazo ziko surrounding. And I know once you speak, hata Bishop Gatimo watapata basi. Hata ukiongea, hata mashule zile ziko hapa za day school watapata basi at least. Wanakuwa pia wao wanasikia baba alifika, na baba akifika maneno inakuwa sawa. Mungu awabariki sana na wapenda. Thank you very much.
Thank you so much. Tuwapigie makofi wote. Your Excellency, education is the key. It is through education that humans are able to send rockets to the moon. It is through education that we now communicate with our relatives 6,000 miles away through digital means. It is through education when people get sick, they are treated by experts who have been educated to become doctors. And therefore, as a country, we must put the best foot forward to educate Kenyans. We must do our best to have a more educated human capital so that Kenya becomes a very strong and progressive society. We are so proud that Njiiri High School is leading Murang'a in that charge of a better society. Your Excellency, this school in Murang'a has produced some of our best minds in this Republic of Kenya. We have no doubt that you guys who are now here, be proud to be part of a school that is going to create the next best thinkers to solve some of our current challenges. Congratulations to being this one of the best school in this republic. Murang'a County has various programs, Your Excellency, which are also geared towards pushing this county ahead. And definitely, when you look at those ideas, they require a lot of intellectual capacity and well-educated workforce. That includes our effort to create what we are calling smart cities, automation of our services. Smart cities include, for instance, doing cabro and tarmac in our main urban centers, including Kangari and other places. Automation includes also the idea of digitizing our services and many other programs. I have no doubt that the next generation who will come to become leaders of Murang'a will definitely be trained in a school like Njiiri's, which is one of the best in this region. Your Excellency, as I finish, our journey to push Murang'a ahead definitely requires a lot of synergy.